Karibu sana, hii ni Talent TV, langu jina Ali Mshana. Kuelekea mchezo wa Simba Sport Club wa NBC Premier League dhidi ya Pamba Jiji, kocha Fadlu Davids ambaye ni wa Simba Sport Club anasema ratiba ya mechi za kalenda ya FIFA hazijaharibu maandalizi kuelekea mchezo wao wa kesho. Wachezaji wengi wametumikia kwenye timu zao za taifa, hivyo wapo timamu kimwili na wapo pia tayari kwa mchezo wa kesho dhidi ya Pamba Jiji. Lakini pia kwa upande wa Shomari Kapombe kwa niaba ya wachezaji wenzake pia naye amezungumza kuelekea kwenye mchezo huo. Kapombe yeye akisema kwamba kwa upande wetu wachezaji tupo tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Tunafahamu wanasimba wanahitaji furaha, nasi tupo hapa kuhakikisha tunakamilisha furaha yao. Hebu tusikie maneno ya kocha Fadlu Davids akizungumza mbele ya waandishi wa habari, lakini pia mchezaji Shomari Kapombe kwa niaba ya wachezaji wenzake.
Didn't get to work on in a long time. And our national team players comes back. Like I said, normally 48 hours for recovery. Noma played on Monday, so he has a full session today. Yesterday, Noma did a partial session as part of his active recovery. Today, our internationals like Kapombe, Shaba, Kibu. Kibu played 45, so he could do a little bit more today. But Shaba, Kapombe, Kamara will not do a full session today. They'll do partial as the second day recovery. It won't affect us because these players already know our principles, how we work and what we are doing. It's just some finer details that we'll clarify. We'll update them in terms of meetings we've had, in terms of training sessions we've had, to update them what we've been working on. And I'm sure it won't be a problem to relay the message of the game strategy, how we're going to approach the game, and how we are planning to gain all 3 points.
Okay. Second question.
Okay, back to the tomorrow's match. Did you learn anything about Pamba Jiji? I mean, in weakness and the strength of Pamba Jiji that led you to the preparation of the tomorrow's game?
No, of course, they a squad that suddenly picked up form. They won their last match. We've gone into details in terms of their style of play now with the new coach is coming in. They're a dangerous side that we will not take them for granted. We'll give them the utmost respect like we do all our opponents. We know how important the 3 points is in this league, and we're going to do everything in our power to try and obtain that 3 points. But we give them their respect. They are a good side. They're a direct side. They a side that can score within 3-4 passes. So we have to constantly do the basics right in terms of our defensive structure, and of course apply our game plan to try and score goals tomorrow.
Okay. Swali la mwisho kwa kocha.
Coach, it seems you struggle to get 3 points in away games, and tomorrow you are going to play away against Pamba Jiji. What is your marks on tomorrow game?
So far the statistic says that our away matches are better than our home matches because the record speaks for itself. It's always a situation of getting to understand the pitch you are playing on, and it will be no different today where we have our match day -1 session where we will see what type of game we can play. If we can build up through the lines at all times, what are the distances we have to position our players, and then try to apply our principles in a manner that will get us the 3 points.
Okay, asante. Baada ya kumsikiliza kocha, karibu sana Mwanza.
Asante.
Yeah, kama wachezaji mmejiandaje? Mnazungumza nini kuelekea mchezo wa ugenini dhidi ya Pamba Jiji FC? Karibu.
Habari za asubuhi. Kwa niaba ya wachezaji naweza kusema kwamba maandalizi mpaka sasa hivi yako vizuri na kila mchezaji yuko tayari kuelekea katika mchezo wa kesho. Tunajua mchezo wa ugenini hauwagi mwepesi, kwa hiyo tumejiandaa na tuko hapa kwa ajili ya kuweza kupata pointi 3.
Okay. Maswali kwa Kapombe.
Sawa, Shomari, kwanza nikupongeze kwa game nzuri ya juzi ya national team.
Umekuwa kwenye kiwango bora hasa msimu huu, licha changamoto za hapa na pale. Mwalimu Fadlu kuna namna yoyote amefanya jukumu lake kuhakikisha unarejea kwenye makali ambayo umekuwa nayo miaka mingi?
Nachoweza kusema kwamba mwalimu ana part ambayo ameweza kunisaidia mimi binafsi, lakini niko hapa kuja kuangalia majukumu ya timu kwa ujumla yanakuwaje na ni majukumu gani mwalimu anaweza kunipa na mimi nitayafuata kuweza kuyafanya ili kuweza kuisaidia timu yangu kuweza kupata pointi 3 katika mchezo wa Pamba.